Mkuu wa wilaya Handeni mkoani Tanga Toba Nguvila amepiga marufuku kwa taasisi, makampuni na vikundi vinavyojihusisha na mikopo kuingia moja kwa moja kwa wananchi na kuwachangisha kiasi chochote kile cha pesa bila kupata kibali chake, ofisi ya mkurugenzi na mamlaka nyingine husika. Mkuu huyo wa wilaya ametoa agizo hilo baada ya kupewa taarifa kuwa ipo kampuni inayofahamika kwa jina la GSA SISAL and General Enterprises ya jijini Dar es Salaam imeandaa mkataba wa kuwakopesha wakulima wa katani kata ya Kwamagome kiasi cha shilingi milioni 1 kila mmoja, lakini wakitakiwa kutoa shilingi 4100 kila mtu ili kupigwa picha.
Mimi nitashangaa sana kusikia tena kuna watu wengine wamechangiwa pesa eti wapige picha wapate mkopo bila mkuu wa wilaya kujua. Hapana. Mkopo wowote unaoratibiwa na serikali unafuata utaratibu, kanuni na sheria za nchi. Na after all, huyo mtu anataka 4100, wewe unataka mkopo, anakutaka fedha, alafu kijiji kizima mnapiga picha na kukusanya fedha. Huyo mtu anapokea, mnamuongezea kwamba milionea ndani ya muda mfupi, alafu nyumba yako maskini. Hakunaga kitu cha rahisi hivyo. Hata itakapofika wakati wa mkonge tutakopesha, lakini kwa utaratibu wa vikundi.
Kauli hiyo ya mkuu wa wilaya imekuja baada ya mwenyekiti wa halmashauri na diwani wa kata Kwamagome Musa Mkombati kukataza wananchi wake wasitoe pesa kwa ajili ya kupigwa picha za usajili, kwani hakuridhishwa na masharti yaliyopo kwenye mkataba wao, na hali ilikuwa kama ifuatavyo kwenye mkutano huo.
Jana tumekubaliana muambie kikao kisitishwe.
Wameshaambiwa, lakini sababu mtoa taarifa ni mtendaji kata, mtoa taarifa ni mtendaji kata.
Mimi, wewe na mtendaji kata tumekubaliana muwape taarifa hawa watu.
Mimi sina
Haya, wamejaa hapa. Wewe unajua kwamba leo kikao hakipo. Kwa nini msiwaambie watawanyike, mnaacha wanaendelea kupigwa picha? Tumekubaliana jana kwamba zoezi lisiendelee.
basi.
Umewakuta watu wanapigwa picha. Kwa nini usiwaambie ili zoezi tumelisitisha jana na ni makubaliano ya mimi na nyie? Shida ni nini sasa? Mimi kwa hali hii, yani mimi hamnitoi kuja kuzungumza na wananchi hawa, kuwaaminisha vitu ambavyo vinaonekana vina ukakasi. Kama kusingekuwa na ukakasi, yale makubaliano yetu ya jana kwa nini yasifuatwe?
Msimamizi wa kampuni hiyo Joseph Ludoviki, baada ya sintofahamu hiyo, akatangaza kusitisha zoezi hilo la upigaji picha wakulima ambao wanatakiwa kupatiwa mkopo huo kwa ajili ya kilimo cha mkonge baada ya agizo la viongozi wa serikali.
Kuna zoezi lilikuwepo. Basi. Sasa zoezi hilo jana limesitishwa.
Zoezi gani?
Kuna zoezi la mambo ya mkonge. Jana limekuja likawa limesitishwa jioni. Sasa leo kuna watu walipewa kikao kwamba leo watakutana. Sasa wamefika. Kwa hiyo diwani amewakuta, ameona, amehoji kwa nini wamefika wakati jana limesitishwa.
Lakini mwandishi wa habari ametaka kujiridhisha kwa kupata taarifa zaidi kutoka makao makuu ya kampuni hiyo kuhusu vigezo na masharti yao kutiliwa mashaka, lakini namba zao zote mbili za simu, moja haikupokelewa na nyingine imefungiwa na majibu yalikuwa ndo haya.
Namba unayopiga haipokelewi kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not answering at the moment. Please try again later. Namba unayopiga imezuiliwa kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is restricted at the moment. Please try again later.
Baadhi ya wananchi wameishukuru serikali kwa kuingilia kati suala hilo na kurudishiwa pesa zao, kwani walikuwa hawana taarifa za uhakika kuhusu suala hilo, huku wakiomba serikali kuwa makini na makampuni kama hayo.
Tokea baada ya kuhamasishwa, tumepigwa picha tukaambiwa kwamba tunapewa mikataba kwa ajili ya kukodisha mashamba yetu. Ombi letu kwa serikali, wawekezaji hawa waangalie kwa makini sana, kwa sababu watatuibia sisi wananchi.
Na kikao leo kuhusu mkonge.
Tulipofika hapa hakuna kikao, baadaye tunaambiwa tunapiga picha, kumbe hii picha imeshasitishwa. Lakini kwa bahati nzuri tumerudishiwa hela yetu 4000, 3000 ya picha, 1000 ya fomu.
Kwa kila mtu. Kata ya Kwamagome ina wakazi zaidi ya 14,000. Endapo ungejitokeza japo nusu yake kufanya mchakato huo wa kutoa shilingi 4100 kila mmoja ya kupigwa picha, ina maana zaidi ya shilingi milioni 28,700,000 zingechangishwa huku serikali ikiwa haifahamu lolote. Kutoka hapa Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Athmani wa Mwananchi Digital.